Wakati mimi nimepata wito mwaka 87, lakini ilichukua muda mpaka 91 nikaenda Mbeya kwa imani. Nikaenda kuanzisha makanisa kama 25. Na iangalia hii anayefanya huyu, mimi sasa hivi siwezi. Zamani nilikuwa naweza, sasa hivi siwezi. Mimi hata kubatiza mtu mimi siwezi. Mimi siwezi. Sijui nini mimi siwezi. Yote unafanya mimi hata siwezi. Kuna wakati lazima ukae pembeni. Sasa nilienda bado hatujawekewa mikono kama wachungaji. Hiyo sio kama sasa hivi, zamani ilikuwa ni ngumu sana. Yaani Tanzania nzima kuna wachungaji 9 tu waliowekewa mikono, wengine wote ilikuwa ni ngumu sana kuwekewa mikono. Sasa nimeshasoma Bible school tayari. Tunakwenda kuwekewa mikono, naambiwa wewe hujaja na mtawekewa safari. Nikasubiri, nimeshaandaa sherehe. Yaani kwa hasira nikaamua kwenda Arusha kwanza kupumzika. Nitawaambia nini kule, mimi nimeshaandaa na sherehe na nini kwamba naenda kusini. Kisa eti sijaenda na mke wangu. Sasa mimi nikauliza, sasa mke wangu inawahusu nini? Akasema tunataka tumuulize mke wako swali. Hatukwambii leo. Mwaka uliokuja kuna mkutano, mama twende. Tulipoenda, unajua alimhoji alisemaje? Wewe ndio mke wake na huyu mchungaji. Unajua watu wa Mbeya sisi sasa hivi, kwa sababu sio mtu wa Mbeya, lakini kwa sababu ameenda Mbeya sisi tunawajua lini. Kwa mara ya mwisho alikupiga lini? Ndio swali hili walikuwa na ngoja wamuulize. Akasema hajawahi kunipiga. Sasa baadaye akanitania, nitaka nikwambie umenipiga ili wasikupe. Yangu sana utani. Mimi aniwaambie mimi alinipiga siku moja kichwa. Sasa sikiliza, mimi nimefikiri nimefaulu, kumbe bado sijafaulu ili kuwekewa mimi. Lakini kumbe walikuwa na sababu kwa nini walikuwa wananifanya hivi. Sasa wakasema huyu tumeshamweza kwa mke wake, ameshatushinda. Askofu kasema niacheni mimi hii kazi. Sasa sikiliza, baba askofu kaniita, Kilima baba, twende. Kaenda nani, tukaenda pale nyumbani pa, akanipeleka bafuni. Akasema unaona hizi nguo hizi, nataka uzifue. Fua hizi nguo. Sasa nikaanza kuwaza, mke wangu yupo, sasa kwa nini asiombe mke wangu? Alafu kuna wafanyakazi hapa ambao amewekewa huyu mzee, mbona hajawaambia? Alafu kuna watu wengi tu jamani, sasa kwa nini nifue mimi alafu mwanamume? Basi ngoja nifue bwana. Nisipate mengi. Si nikaanza kufua, nafua nafua nafua. Nikakuta nguo za ndani. Nikasema amezisahau huyu mzee, nikaziweka pembeni. Nikafua, nikaanika. Nikajipangusa hivi. Nikaondoka, nikaingia sasa kwenye. Sasa mzee mmoja sasa wa ile halmashauri kuu ile anatoka anaenda uani, akasema Kilima, umefua nguo? Nikasema nimefua mzee. Umefua na nguo za ndani? Nikasema na nguo za ndani. Akasema nenda kafue, fua, fua. Pati leo uchungaji leo kafue. Nikarudi. Alafu usianike zikaonekana, uanikie kwenye nguo. Yaani kama ungekwepo. Nikaanza kuwa na nilivyo mdogo mdogo, nikawa mdogo kama pili tu. Nikafua, nikaanika, kaenda. Sasa nimeshamaliza, nikakaa. Tunaingia sasa kwenye kuhojiwa kwa mara ya mwisho sasa saa 10. Kilima ingia, kaingia. Swali letu moja tu, umefua nguo za askofu? Akasema nimefua na zimeanza kukauka. Mmoja akasema umefua nguo za ndani? Akasema nimefua. Wakacheka wote. Tangu siku ile nimekuwa na machozi ya kunyenyekea. Ndio maana utanikosoa mambo mengine, lakini sio kwa hili. Nimejifunza kukaa katika Mungu. Nimepitishwa mitihani migumu. Namaliza, kumbe mimi nawekwa uchungaji na kusimikwa kuwa mkuu wa jimbo. Wakasema tulitaka kuangalia kule ndani kukoje. Na Mungu alinifundisha hiki kinapatikana kwa njia ya sala na dua.